Uchambuzi?
Akipo.
Kipo hakipo?
Ama watazamaji watakuja.
Ano, usikimbie. Kipo hakipo?
Ehe.
Maana yake unataka kuniambia wachambuzi wote tuliokuwa nao wamekwenda kuchukua taaluma nje ya nchi, wanalikubali hilo?
Eh. Eh.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya mchambuzi na nani na msimulizi wa mechi.
Mchezo kwako leo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu tumepata matokeo, lakini mimi naamini mwanzo lazima nijue mchezo utakuwa mgumu. King Gold siku zote na waheshimu, wakicheza na timu ambayo yenye jina kubwa wanakuwa wanabadilika sana. Spirit yao ya pambanaji inakuwa inaongezeka kwa sababu nyingi tu za msingi. Moja, wakati wa kujiweka sokoni kwenye timu kubwa ndio huu. Leo nimpongeze sana goalkeeper King Gold, anaitwa Mwagama, ni kijana mdogo, ameonyesha uwezo mkubwa. Hivi sio man of the match?
Man of the match Ateba.
Kachukua Ateba.
Allah. Basi tupongeze katika hilo kwa sababu waliopewa madaraka na mamlaka ndio wamekwenda kufanyaje.
Eti Allah.
Lakini mimi leo ukiniambia nisio enough. Man of the match Mwagama, japo kwa timu yake amefanyaje?
Wewe siku zote umenyooka.
KISUGU toka lini akawa amenyooka? KISUGU umenyoka siku zote. Mbona KISUGU anafanyia hivyo lakini?
Rais na makamu wake hawaelewani.
Eh.
Umesikia kwa Jangwani? Rais na makamu, na ndio maana ugomvi uliokuwepo wa injinia na makamu wake kesho wanakufa katika uwanja wa KMC hapa.
Eh. Zile ya mashujaa.
Hapa. Bato umefurahi hapo.
Kuna
Cheka sana kesho.
watazamaji hawajui kama kuna farakana hapo katikati kati ya makamu na rais.
Wakamsikilize King Faida katika nyimbo yake, anawauliza Jangwani mmeyasikia?
Eh. Eh.
Wana Simba wanaitikia ndio, rais na makamu wake. Jibu.
Watakujibu watazamaji KISUGU. Kwa hiyo kesho mtu atoke na alama.
Inshallah, mimi Yanga ni watani wangu, napenda sana kuwatania, lakini pia muda mwingi nachukua kuombea mabaya.
Eh. Eh.
Sasa mimi naamini kwamba Yanga wakifanya vibaya sisi kwetu inakuwa nini? Neema. Kwa hiyo kikubwa naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kupeleka mfarakano, waendelee kupigana, wasielewane ili sisi tupate nini? Kwa sababu ubaya ubwela hauendani kwa maneno.
Ehe. Eh.
Ubaya ubwela unaendana kwa nini?
KISUGU kwenye vita zangu kwa nikaona mtu kashikilia hivi kiti nikajua ni wewe. Nikamzumu. Kumbe sio wewe bwana. Nikasema KISUGU tena imekuwaje?
Hii ni shida. Hii ni shida.
Eh.
Na hii shida mnaitengeneza nyinyi waandishi.
Eh. Nikajua ni wewe KISUGU.
Moja, waandishi kuna muda mna mamlaka kujenga nchi, lakini kuna muda mna wakati mnaweza kubomoa nchi. Kwa mapenzi makubwa inatakiwa 99% mlenge kwenye kujenga, 10% mlenge kwenye nini? Kwenye kubomoa. Leo hii waandishi mnashindwa kuzungumza ukweli. Kuna ripoti mbili zimetoka kwenye nchi. Kuna ripoti ya Wizara ya Sanaa na Michezo na kuna ripoti ya Jeshi la Polisi. Mimi nilifikiri waandishi mngebaki pale, mngewaambia watazamaji wenu kimsingi nani yuko sahihi. Wizara inasema Simba fanyeje? Walipe. Jeshi la Polisi linasema chanzo cha matatizo ni nani? Ni Waarabu. Sio?
Sasa
Tukirudi kwenye taaluma, nani kitaaluma, nani mwenye mamlaka ya kutoa nini ripoti?
KISUGU ndo mng'oe viti. Ndo mng'oe viti KISUGU, ndo mng'oe viti kama chanzo ni Waarabu ndo mng'oe viti.
Kwa nini mnang'ang'ania vitu vya ngoa hivi? Dakika nne, dakika nne, dakika nne unaweza ukang'oa viti 286 dakika nne
Kwa takwimu ambayo imetolewa
na nani?
256
na wizara
Si tumekubali.
na wizara.
umekubali.
Moja ya kukubali, wizara ni government. Government inapozungumza sisi hatuna mamlaka ya kubishana nayo, na ndio maana busara na hekima za CEO wa Simba Zubeda hajajibu.
Lakini kuna mwandishi wa habari nguli leo wakati wanafanya mkutano dhidi ya waziri wa sanaa, habari, utamaduni na michezo, kuna mmoja wa waandishi amesema kwamba kwa tukio lile ambalo limetokea siku ile kwamba Simba inapaswa mashabiki wake kufungiwa kabisa wasiingie uwanjani.
Wenye mamlaka, huyo mwandishi pia na matatizo, ule wake mdogo ndio anaonyesha nyuma. Wenye mamlaka ya kutoa ripoti katika ule mchezo ule ni CAF, shirikisho la mpira kwenye bara Afrika. CAF wana watu wawili, nafikiri unajua, mmoja anakuwa mechi commissioner, mmoja anakuwa mlinzi. Kitaalamu na jina lake Kiingereza mimi shuleni sikwenda. Sio vizuri. Wale ndio wenye mamlaka kutoa ripoti katika ule mchezo. Sio? Leo unapata wapi mamlaka unasema Simba afungiwe? Aende CAF, apeleke maoni CAF. Leo ukipeleka kwa wizara, wizara haina mamlaka kutufungia mashabiki wa wasende, kwa sababu ule mchezo sio NBC ligi, ni shirikisho brother. Wenye mechi ni nani? Wenye mechi wanaosimamia nani? TFF wamesogea bado?
Walikuwepo wachache.
Brother, sisi Simba hatuta mjibu yoyote Majibu sahihi watakuja nayo shirikisho la mpira.
Tumalize na huyo hapo.
Kisugu, Privadinho ameonekana ni mtu ambaye anaitetea sana klabu yake ya Yanga, na ulishawahi kusikika kwamba ukisema kwamba Privadinho ni mnyama kabisa,
Privadinho mimi mdogo wangu sana, na siwezi kuzungumza mengi juu yake kwa sababu kauli ya kwanza anapewa baba yetu Adamu, anasema mwanaume anakula kwa nini? Kwa jasho.
ukiwa na maana gani?
Mwacheni Priva aendelee kula kwa nini? Anapambana ili apate kuishi shehe.
We.
Apate kuishi.
Kwa
Anapambana ili apate, anapata kuishi.
Kwamba kule anaenda kupata chochote kitu.
Mwache atafute maisha shehe. Nafsi ya Privadinho Mungu aliyemuumba ndo anafanyaje? Anaijua.
Wewe kwa tabasamu hilo, kwa tabasamu
Sura ya Privadinho na maneno ya Privadinho Watanzania ndio wanafanyaje? Wanaisikia. Asili inapotea. Na kutuma nendeni mkamwambie Priva.
Haipotei.
Kisugu anasema asili
Haipotei. Shukrani sana Kisugu.
Rais na makamu. Chambuzi.
Akipo.
Kipo kipo.
Ama tazamaji watakuja.
Ano, usikimbie. Kipo kipo. Maana yake unataka kuniambia wachambuzi wote tuliokuwa nao wamekwenda kuchukua taaluma nje ya nchi, wanalikubali hilo? Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya mchambuzi na nani? Na msimulizi wa mechi.
Mchezo kwako leo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu tumepata matokeo, lakini mimi naamini mwanzo lazima nijue mchezo utakuwa mgumu. King Gold siku zote na waheshimu, wakicheza na timu ambayo yenye jina kubwa wanakuwa wanabadilika sana. Spirit yao ya pambanaji inakuwa inaongezeka kwa sababu nyingi tu za msingi. Moja, wakati wa kujiweka sokoni kwenye timu kubwa ndio huu. Leo nimpongeze sana goalkeeper King Gold, anaitwa Mwagama, ni kijana mdogo, ameonyesha uwezo mkubwa. Hivi sio man of the match?
man of the match tena.
Allah. Basi tupongeze katika hilo kwa sababu waliopewa madaraka na mamlaka ndio wamekwenda kufanyaje.
Eti Allah.
Lakini mimi leo ukiniambia nisio enough. Man of the match Mwagama, japo kwa timu yake amefanyaje?
Wewe siku zote umenyooka.
Kisugu toka lini akawa amenyooka? Kisugu umenyoka siku zote. Mbona Kisugu anatufanyia hivi lakini?
Rais na makamu wake hawaelewani. Umesikia kwa Jangwani? Rais na makamu, na ndio maana ugomvi uliokuwepo wa injinia na makamu wake kesho wanakufa katika uwanja wa KMC hapa.
Zidi ya mashujaa.
Hapa Bato umefurahi hapa.
Kuna
Cheka sana kesho.
watazamaji hawajui kama kuna farakana hapo katikati kati ya makamu na rais.
Wakamsikilize King Faida katika nyimbo yake, anawauliza Jangwani mmeyasikia? Wana Simba wanaitikia ndio, rais na makamu wake. Jibu.
Watakujibu watazamaji Kisugu. Kwa hiyo kesho mtu atoke na alama hapo.
Inshallah, mimi Yanga ni watani wangu, napenda sana kuwatania, lakini pia muda mwingi nachukua kuombea mabaya. Kwa sababu mimi naamini kwamba Yanga wakifanya vibaya sisi kwetu inakuwa nini? Neema. Kwa hiyo kikubwa naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kupeleka mfarakano, waendelee kupigana, wasielewane ili sisi tupate nini? Kwa sababu ubaya ubwela hauendani kwa maneno. Ubaya ubwela unaendana kwa nini?
Kisugu, kwenye pitapita zangu huko nikaona mtu kashikilia hivi kiti nikajua ni wewe. Nikamzumu. Kumbe sio wewe bana. Nikasema Kisugu tena imekuwaje?
Hii ni shida. Hii ni shida. Na hii shida mnaitengeneza nyinyi waandishi.
Nikajua ni wewe Kisugu.
Moja, waandishi kuna muda mna mamlaka kujenga nchi, lakini kuna muda mna wakati mnaweza kubomoa nchi. Kwa mapenzi makubwa inatakiwa 99%